Bishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mapinduzi Media popote ulipo, karibu sana. Kikubwa kama ulikuwa bado hujajiunga nasi, hakikisha ya kwamba unajiunga nasi, subscribe na usisahau ku turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea habari zetu kila wakati tunapokusogezea. Hizi ni update kutoka mahakamani, kesi ambayo anamkabili mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na walinzi wake watatu. Na leo ni siku ambayo maamuzi ya kwamba Mbowe ana kesi ya kujibu au la ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana. Kikubwa ni kukumbusha tu ya kwamba kama unampenda Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na unamwombea aweze kushinda kesi hii, hakikisha kwa ishara ya upendo na kumwombea kwake unabonyeza alama ya like na utuambie unafuatilia kesi hii ukiwa wapi. Lakini pia kama unaamini ya kwamba Mbowe sio gaidi, una nafasi ya kucomment ya kwamba Mbowe sio gaidi. Tulikuwa pamoja tangu mwanzo mwa kesi hii na bado tuko pamoja. Siku zote nakuambia kwamba hii ni kama movie. Leo watu walikuwa wengi sana nje ya mahakama na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe amepokelewa kwa nyimbo mbali mbali na wafuasi wa chama cha Chadema. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, jaji ameingia mahakamani muda wa saa 7 na dakika 55 mchana huu. Kesi namba 16 ya mwaka 2021 ya Jamhuri dhidi ya Halfan Bwire, Adam Kasekwa, Mohamed Lingwenya na Freeman Mbowe inatajwa hapa mahakamani muda huu. Wakili wa serikali Robert Kidando anasema, Mheshimiwa Jaji, ikikupendeza, naitwa Robert Kidando, nipo pamoja na wakili Pius Hila, Abdalla Chavula, Jenitreza Kitali na Solo Katuga, Esther Martin, Ignace Mwinuka, mawakili wa serikali waandamizi, na wakili Tulimanywa Majige, wakili wa serikali. Baada ya kutambulisha jopo la mawakili wa upande wa Jamhuri, basi Mheshimiwa Peter Kibatala, wakili msomi, naye anasema, Mheshimiwa Jaji, ikikupendeza, naitwa Peter Kibatala, nipo pamoja na Idi Msawanga, Siti Aloisi, Michael Mwangasa, Selemani Matauka, Alex Masaba, Gaston Garubindi, Hadija Aron, Everesta Kisanga, Maria Mushi, Po Kisabo, Edward Heche, Jeremia Mtobesya, Nashon Nkungu, John Maria, Fredi Kikiwelo pamoja na Dickson Matata. Ni hayo tu Mheshimiwa Jaji. Baada ya kutambulisha jopo la mawakili wa upande wa utetezi, hapa nikiwa na waona wapo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Ndipo sasa jaji anawaita washtakiwa wote wanne na wote wanaitikia wapo mahakamani. Wakili wa serikali Robert Kidando anasema, Mheshimiwa Jaji, shauri limekuja kwa ajili ya kutolewa uamuzi mdogo baada ya upande wa mashitaka kufunga kesi yetu. Tupo tayari kupokea uamuzi, Mheshimiwa Jaji. Wakili Peter Kibatala naye anasema, nasi pia Mheshimiwa Jaji tupo tayari kwa ajili ya kupokea uamuzi mdogo. Jaji anaandika kidogo, mahakama inakaa kimya. Nje kelele nyingi za watu waliofurika mahakamani zinasikika. Jaji anasema, kama ambavyo mawakili wamezungumza kwamba shauri lipo mahakamani kwa ajili ya uamuzi mdogo na uamuzi upo mdogo na uamuzi huu mdogo upo tayari. Nafanya chini ya kifungu cha 41 sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 ikitaka kujibu kama washtakiwa wana la kujibu au hapana. Kwa kupima ushahidi na angalia kama kuna chochote cha kuita washtakiwa waweze kujitetea. Kama mahakama ukiona kwa ushahidi ulioletwa mahakamani wana kesi ya kujibu, basi watapata nafasi ya kujitetea. Na kwa maana hiyo mahakama ikiona pia kwa ushahidi ulioletwa hawana vya kujibu, basi mahakama itawaachia huru. Huyu ni jaji anazungumza kwamba mahakama ikiona wana la kujibu basi watakuja kujitetea, lakini kama hakuna la kujibu basi Mbowe na wenzake wataachiwa huru. Jaji anasema kwa mujibu wa sheria, kesi ya mahakama ya rufani Philip vs Jamhuri, kesi namba 217 ya mwaka 2020, mahakama ilisema kwamba mahakama hii inakwenda kutekeleza jukumu hilo. Mahakama kabla haijafika ni vizuri, inasema washtakiwa ni akina nani na wameshtakiwa kwa makosa gani.
Washtakiwa ni Halfon Bwile, Adam Kasekwa, Mohamed Lingwenya na Freeman Mbowe. Washtakiwa wameshtakiwa kwa makosa sita. Makosa ya kula njama kutenda vitendo vya kigaidi, kwamba walivunja kifungu cha 4 sehemu ya 3 1 kifungu cha 2 sehemu ya 2 na 9 na kifungu cha 27C la sheria ya uhujumu uchumi. Baada ya kusema hivyo, jaji anasema shitaka la pili ni la mshtakiwa wa 4, Mheshimiwa Freeman Mbowe anashtakiwa kwa kosa la kufadhili ugaidi kifungu cha 57 na cha 62. Kosa lingine ni kushiriki kikao cha kula njama kutenda vitendo vya kigaidi. Hapa wanashtakiwa kuvunja sheria ya kifungu cha 4 sehemu ya kwanza, 3, 5 na 57 ya sheria ya kuzuia ugaidi. Na kosa la tano ni mshtakiwa wa kwanza peke yake kukutwa na vifaa ambavyo ni vya kutendea ugaidi. Anadaiwa kuvunja sheria ya kifungu cha 6 sehemu ya kwanza na sheria ya 3 kifungu cha kwanza. Maelezo ya mashtaka ni kwamba washtakiwa wote wanne wanadaiwa siku ya tarehe 1 Mei 2020 wakiwa katika hoteli ya Hai na maeneo mbalimbali ya Arusha, Mwanza na Morogoro walikula njama ya kutaka kuchoma vituo vya mafuta. Huyu ni jaji. Jaji anasema vitendo ambavyo walikuwa wanataka kuleta hofu kwa Watanzania. Katika kifungu hicho hicho washtakiwa wanadaiwa kula njama kutaka kumzuru Lengai Ole Sabaya aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Hai kwa kutaka kuleta hofu na taharuki kwenye nchi. Mshtakiwa namba 4 katika vipindi mbalimbali, yeye mwenyewe alitoa fedha mbalimbali kwa washtakiwa namba 1, namba 2 na namba 3 kama sehemu ya kutaka kufadhili ugaidi huo, vitendo ambavyo vilikuwa vilete madhara kwa Watanzania na kuleta hofu kwa Watanzania. Washtakiwa namba 1, 2, 3. Washtakiwa namba 1, 2, 3 na 4, jaji anaendelea kusoma, anasema wanadaiwa kushiriki katika vikao vya nia kutaka kulipua vituo vya mafuta, vitendo hivyo ambavyo pia vingeleta hofu kwa Watanzania. Kosa la tano ni mshtakiwa namba 2 eneo la Rau Madukani. Mshtakiwa alikuwa anamiliki bastola aina ya Luger A5340 ambayo silaha hiyo ililenga kutumika katika vitendo vya kigaidi. Kosa la sita, mshtakiwa namba 1 ndiye anayeshtakiwa peke yake, ambapo mshtakiwa namba 1 alikutwa anamiliki pea 4 za suruali za JWTZ, pea 4 za suruali za JKT, pea moja la shati la JWTZ, pea moja ya shati la JKT, jaketi, kofia 5 za JWTZ, overloli la JWTZ, ponjol ya JWTZ, baleti 2 za kofia za JWTZ, CDM Mea Ubungo, beji 2 za Hassan HD, lenki 2 vyeo vya koplo mali ya JWTZ, kidaftari cha 5 star ambacho alikutwa nacho, mikanda 4 ya JWTZ, pea moja ya soksi, pea moja ya lasketi ya JWTZ. Kutokana na wingi moja ambayo ni beji ya kuatendi mafunzo ya parashuti, kisu cha AK47 cha JWTZ. Vitu vyote vililenga kutumika katika matendo ya ugaidi. Washtakiwa wote waliposimamishwa mbele ya mahakama walikana makosa. Huyu ni jaji anasema kwamba washtakiwa wote waliposimamishwa mbele ya mahakama walikana makosa. Na hapa jaji anasema hivyo baada ya kumaliza kusoma makosa 6 ya washtakiwa wote wanne, yaani Mbowe pamoja na walinzi wake watatu. Na jaji anasema ya kwamba hapa wote walikana makosa hayo wakiwa hapo mahakamani. Baada ya kusema hivyo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapinduzi Media, ni kwamba jaji anasema mbele ya kaka yangu Jaji Siyani, jaji kiongozi, walikana mashitaka yao, walikubali tu maelezo yao ya particulars. Walikubali kuwa waliwahi kufanya kazi katika kambi ya Ngerengere. Mshtakiwa namba 4 alikiri kuwa ni mwenyekiti wa Chadema na kwamba alikamatwa Mwanza Nyamagana. Upande wa mashitaka Waliongozwa na wakili Robert Kidando, Pius Hila, Abdalla Chavula, Jenitreza Kitali, Nasolo Katuga, Ignas Mwinuka na wakili wa serikali Tulimanywa Majige. Lakini kwa upande wa utetezi walikuwa na mawakili 19, Mtobesya na Nashon Nkungu wakimwakilisha mshtakiwa wa kwanza, John Maria akimwakilisha mshtakiwa wa pili. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mapinduzi Media, jaji anasema ya kwamba Fredrick Kiwelo na Dickson Matata walikuwa wakimwakilisha mshtakiwa watatu, wakati Peter Kibatala na mawakili wengine walikuwa wakimwakilisha mshtakiwa wa nne. Mashahidi ambao waliwahi kuja mahakamani walikuwa ni ACP Kingai, Kaya, Hafidhi Mahita, Madembwe, Gladys Fimbali, Luteni Dennis Ulio pamoja na Tumaini Sostenesi Swila. Walileta vielelezo: silaha, tabu, bastola aina ya Luger A5340, risasi hai, maganda mawili ya risasi, barua kutoka Tigo, muhamala wa fedha kutoka Tigo, KYC, barua kutoka kwa msajili, certificate ya handing over ya bastola, sezwa certificate ya kukamata uniform za mshtakiwa wa kwanza, barua ya kamishna wa Forensic Bureau KYC ya namba 0784779944 na KYC ya namba 0782237913, Financial Transaction Report ya namba 0787555200, Financial Report ya 0784779944. Jaji anaendelea kusoma na kusema ya kwamba taarifa ya uchunguzi kutoka Extraction Report, simu moja ya Tecno labeled A, labeled B, labeled C, labeled D na simu labeled H, certificate of handing over ya pistol, certificate ya Inspector Swila na Lieutenant Dennis Ulio. Upande wa mashtaka wao wakati wanasikilizwa, upande wa utetezi waliweza kuingiza kielelezo kama maelezo ya Justin Kahaya, maelezo ya Anita Mtalo, maelezo ya Shahidi Mahita, maelezo ya Shahidi Lieutenant Dennis Ulio, maelezo ya Sostenes Swila kama kielelezo namba 5. Jaji anasema katika hatua hii ni vizuri kujua kuwa vielelezo vyote vilivyopokelewa kwa upande wa utetezi vilipokelewa baada ya mahakama kufanya kesi ndogo. Jukumu la mahakama ni kuipa ushahidi na kuona kama kesi imetengenezeka. CDM Meya Ubungo, kwa mujibu wa maelezo ya DPP versus Philip katika ukurasa wa 14 na 15, jukumu la mahakama kupitia ushahidi ni kuona kama washtakiwa wanayo kesi ya kujibu au la, ushahidi wa maneno na ushahidi wa nyaraka, kisha kujibu swali moja tu, kesi ya upande wa mashtaka kufunga imetengenezeka. Mahakama ya rufaa ilisema kwamba jaji anasoma kwa Kiingereza hapa kuhusiana na mahakama ya rufaa ilisema kitu gani? Kiingereza sio wote tunafahamu, acha tumsikilize jaji akisoma hapa Kiingereza chake. Na ndugu mpenzi mtazamaji, baada ya jaji kumaliza kusoma hapa mahakamani muda huu, wakati amekuja kutoa na kuweza kuambia umma kama Mbowe atakuwa na kesi ya kujibu au la, jaji anasema ya kwamba hiki ni kitu kingine ambacho jaji anaendelea hapa kuzungumza. Jaji anasema kwa uelewa wangu ni kwamba katika hatua hii, katika kuangalia washtakiwa kama wana kesi ya kujibu, mahakama inatakiwa kuangalia ushahidi kwa ujumla wake. Mahakama iangalia ushahidi kwa ushahidi wa juu kama ushahidi uliletwa kama kuna kesi ya kujibu, kisha washtakiwa waitwe kwa ajili ya utetezi. Katika siku hizi Taylor, nimepitia ushahidi wote na vielelezo vyote 39, na baada ya kupitia vyote maamuzi ni kama haya yafuatayo. Jaji anasema naanza na kosa namba 6 kwa mshtakiwa namba 1. Anadaiwa alikuwa na mali, vifaa vinavyodaiwa kutendea ugaidi, kwamba akivunja vifungo ambavyo nimeshavitaja. Mali ambazo zilikuwa nyumbani kwake nimeshazitaja pia. Baada ya kusema mali nimeshazitaja, jaji anasema kwa uelewa wangu ni kwamba katika hatua hii, katika kuangalia washtakiwa kama wana kesi ya kujibu, mahakama inatakiwa angalie pia kwa ujumla ya ushahidi wake. Jaji anasema mali ambazo hizi zilikuwa nyumbani kwake hapa nimeshazitaja. Katika kosa hili ushahidi uliletwa mahakamani. Katika kosa hili walileta uniform, mahakama ikakataa kupokea vielelezo hivyo kwa sababu wakati wanamkamata walikiuka misingi ya kukamata vielelezo hivyo. Hapakuwa na vielelezo vingine hapo Hapo kwa ushahidi mwingine, mshtakiwa hana kesi ya kujibu na mahakama imeenda kuangalia kuwa katika kifungu hicho cha 21 cha sheria ya uhujumu uchumi hakuna jambo ambalo mahakama imeelekezwa kuwa mahakama kama sheria ya uhujumu uchumi hakuna ulicholeta kama kielelezo na hakuna maelezo ya sura namba 200 ya sheria ya uhujumu uchumi. Ndugu mpenzi mtazamaji, kumlazi update hapa zimejichanganya kidogo, lakini jaji anasema kwamba jamaa hana kesi ya kujibu. Jaji anasema katika kifungu hicho mahakama imeona hakuna kesi kwa mahakama haiwezi kuwaita kwa utetezi bali wataachiwa. Katika kosa hili hakuna ushahidi wa kufanya mshtakiwa awe na kosa la kujibu na mahakama inamwachia huru mshtakiwa kwa kosa hilo. Mahakama imepitia vielelezo vyote vya upande wa mshtakiwa na utetezi bila kwenda ndani. Mahakama hii inaona kwamba upo ushahidi kwamba washtakiwa wana kosa la kujibu. Kwa maana hiyo mahakama hii imewakuta washtakiwa wa kwanza, wa pili na watatu na wanne kwa kosa la kujibu kwa makosa yanayofuata. Ndugu mpenzi mtazamaji, tuishie hapo. Hii ni sehemu ya kwanza. Hapo umeelewa. Mshtakiwa kwa kosa lake la kwanza hana la kujibu, lakini jaji anasema wana makosa ambayo wamekutwa nayo ambayo wanatakiwa kujibu na anayaorodhesha kama jinsi ambavyo anasema yanafuata. Sehemu ya pili inakujia. Kaa hapa hapa. Hii ni Mapinduzi Media, usipitwe na kila update kutoka mahakamani siku ya leo.